Wile Sumia Bigi huyo akituambia habari hizo huko kutoka Rukwa. Taasisi ya Uzalendo Kwanza inayoundwa na wasanii na wanamichezo wa fani mbalimbali nchini imesaini mkataba wa makubaliano ya umoja wa vikundi vya Vicoba Tanzania VIKUTA kwa ajili ya kuwapatia viwanja na kisha kuwajengea wasanii hao nyumba na makazi kwa gharama nafuu. Tupate taarifa zaidi.
Mkataba wa makubaliano hayo umesainiwa katika eneo la utekelezaji wa mradi huo katika kijiji cha Kwala, kata ya Kwala, wilayani Kibaha, mkoa wa Pwani, kati ya mwenyekiti wa bodi ya Viguta Salumin Daudi na mwenyekiti wa taasisi ya Uzalendo Kwanza Steven Mengele ama Steve Nyerere, tukio lililoshuhudiwa na baadhi ya wasanii na mgeni rasmi mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani Hawa Chakoma, ambaye aliwataka walengwa hao kujitahidi kulipia gharama za viwanja na nyumba watakazojengewa badala ya kuzitelekeza.
Katika kumbukumbu zangu wasanii, inawezekana msiwe nyinyi, lakini wapo baadhi ya wasanii walipewa maeneo kule Mkuranga. Sidhani kama kuna yeyote ambaye ameendeleza yale maeneo kule, lakini ninaamini mkinunua kwa pesa kiduchu, hiyo pesa yenu itawauma na vizuri, kwa sababu VIGUTA wao wenyewe ndio watafanya kazi ya ujenzi.
Kabla ya kuonyeshwa eneo la ekari 50 za utekelezaji wa mkataba wa makubaliano hayo, Steven Nyerere alikabidhiwa hati ya nyumba iliyokamilika kujengwa yenye thamani ya shilingi milioni 20 akiwa miongoni mwa viongozi watatu wanaopaswa kulipia kidogo kidogo. Na kwa mujibu wa maelezo ya Viguta, nyumba zinazojengwa na taasisi hiyo zina thamani ya kuanzia shilingi milioni 5 na kuendelea.
Watanzania wenzangu, tusisite, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusisite kuwasaidia VIGUTA. VIGUTA wameweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza nyumba za bei rahisi na kuwataka Watanzania wote wapate makazi bora.
Wenye level ya kwetu sisi tutawajengea hizo nyumba za milioni 5, milioni 10, 15, 20, 25, na ni nyumba bora, ni nzuri zaidi.
Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.